Kwa contractor, kwa sababu yuko hapa, nataka nimuombe. Mkataba ni miezi 36, hela zipo, sehemu ya kujenga site ipo, watu wa kufanya vibarua na kazi nyingine Tanzania wamejaa tele. Nitashangaa contractor huyu wa kutoka nchi kubwa kama Korea kutumia miezi yote 36 na hangaika na daraja hili tu. Ni mategemeo yangu, pamoja na kwamba mkataba ni miezi 36, na bahati nzuri tumesaini mkataba huu mbele wa waziri mkuu wake, na anamwangalia waziri mkuu yuko hapa, basi atajitahidi kwa uwezo mkubwa sana, ikiwezekana hata katika ndani ya miaka miwili, miaka miwili na nusu, atukabidhi daraja letu ili Watanzania na wana Dar es Salaam waweze kulitumia. Kwa sasa hivi karibuni tutasaini pia mkataba mwingine wa ujenzi wa meli kubwa katika Ziwa Victoria, ambapo contractor aliyeshinda, ambapo anaelekea kushinda, tuko kwenye process za mwisho, naye atatoka South Korea. Kwa hiyo process chache zilizobaki zikishakamilika, na mimi nimeona nilizungumze hili kwa sababu tuliahidi kuwa na meli kubwa katika Ziwa Victoria. Mara tenda zikishakuwa tayari, napo tutasaini kwa ajili ya kujenga meli pale kubwa, lakini pia kujenga cherezo kubwa kuliko cherezo zote ndani ya Afrika Mashariki, ambayo itakuwa inatumika pia kutengeneza meli. Lakini pia process zingine zitakuja za kutengeneza meli katika Ziwa Tanganyika. Tunayapeleka yote haya kwa pamoja, kwa mpigo mpigo, kwa nguvu nguvu, ili siku moja Watanzania wajue kwamba hawakukosea kuichagua CCM. Nilitamani sana kusema CCM oye mbele ya waziri mkuu huyu, lakini sasa hivi ninanyamaza kwa sababu ninajua si mahali pake, lakini ninajua Watanzania wanaelewa kwamba tuna lengo la kuibadilisha Tanzania na kuwa Tanzania ya kisasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru sana, asante sana. Fikisha salamu zangu na shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais wa Korea. Napenda kukuhakikishia kuwa mahusiano kati ya Tanzania na Korea yatadumu katika maisha yote. Na niwahakikishie Watanzania mambo sasa hivi ni mazuri. Serikali ya Korea iliteua ubalozi wao hapa Tanzania mwaka 92. Sisi mwaka jana tumeshateua balozi na nafikiri yumo humu. Balozi wa Tanzania yuko wapi? Ni huyo hapo mwanamama, ndiyo balozi wa South Korea, na ndiye ameshiriki vizuri katika kucoordinate haya na kuyapushi haraka haraka, wakisaidiana na balozi wa South Korea ambaye yuko hapa. Kwa hiyo mimi nina matumaini yangu kwamba tutafanikiwa na Mungu atatusaidia na kutulinda katika yote. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, ninawashukuru sana wote mliohudhuria hapa. Asanteni sana.
Naam, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli akizungumza.
Asante sana Mheshimiwa.